Kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na tunaamini kwamba wanadiplomasia wa Tanzania watapata fursa pekee sio tu kuiwakilisha Tanzania, lakini tunataka wawe wadau na washiriki wakubwa wa kuhakikisha diplomasia ya nchi yetu inaijenga nchi yetu katika nyanja hizo za kiuchumi, kisiasa, kiulinzi na kijamii. Na jambo la mwisho, tutarekebisha, na nimeliweka la mwisho kwa sababu ni jambo ambalo nalitazama kwa umuhimu mimi mwenyewe moyoni mwangu. Tutarekebisha sheria ya ardhi ili kuruhusu wananchi na mwananchi mmoja mmoja kumiliki ardhi bila ukomo, inaitwa freehold lease, kuwapimia wananchi na kuwapimia wananchi maeneo ya ardhi kote nchini na kuimarisha na kurasimisha utajiri wa Watanzania wote kupitia ardhi tunayoimiliki. Hatua hii italeta ukomo kwa serikali kuu kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiye mmiliki wa ardhi ya Watanzania kama ilivyo katika mfumo wa sasa hivi. Jambo hili litawafanya wananchi wote kuwa, jambo hili kwa sasa linamfanya kila Mtanzania kuwa mpangaji wa ardhi katika nchi yake mwenyewe, na tunakusudia kulibadilisha, kupeleka umiliki kwenda kwa Watanzania wenyewe. Aidha, hati zote za umiliki ardhi zitakuwa na thamani katika mabenki na amana za kifedha na kumwezesha mwananchi wa kawaida kukopesheka na kuwa na mali isiyohamishika, maana yake ardhi. Ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania wenzangu, taifa letu linahitaji mabadiliko, na saa ya mabadiliko na saa ya ukombozi imefika, na ndio sasa. Ninawaomba Watanzania wote na wanachama wenzangu wa Chadema muungane nami katika safari hii ninayoianza leo, na unaweza ukapata habari lukuki zinazohusu sera, matarajio na namna ambavyo unaweza ukaungana na kampeni na safari hii kupitia kwa tovuti ya lazaronyalandu.com. Naomba nichukue nafasi hii kusema safari hii ya kuleta tumaini jipya katika Tanzania imeanza. Sote tunao wajibu kwa nchi yetu. Na washukuru sana kwa kunisikiliza, na Mungu ibariki Tanzania.
Naam, kama ambavyo mnaona ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania, ndivyo ambavyo amemaliza kuhutubia ama kuzungumza na Watanzania kwa kile ambacho anakiamini kwa upande wake. Sasa hivi kinachofuata ni kuweza kusikiliza wimbo live wa Tanzania Tanzania kupitia waimbaji maalum ambao wameandaliwa maalum. Karibuni.